Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawapenda, mbarikiwe sana. Mimi ndo Mama Emmanuel. Namshukuru Mungu mno mno kwa kunipa kibali cha kukanyaga Arusha. Na sio kukanyaga Arusha tu, kukanyaga kwenye ukumbi huu kwa ajili ya event ambayo iko mbele yetu.
Ni Mungu mkuu, watawala dunia yote. Umejivika nguvu na mamlaka yote. Utukufu wako watawala dunia yote. Ni Mungu mkuu, watawala dunia yote.
Nawashukuru mno wale mliosafiri kutoka mbali kwa ajili ya hili. Namuogopa Mungu kwa sababu kwangu aliniambia, mama, kuna kitu nataka kufanya. Nikamwambia fanya tu mwanangu.
Umejivika
Kwa nimekuwa ni mtu wa kumtia moyo sana, nikamwambia basi lifanye na Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu lazima akupe haja ya moyo wako kwa vile ulivyotamani.
nguvu na mamlaka yote. Utukufu wako watawala dunia yote. Umestahili wewe Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, ukaninunua kwa damu yako Yesu, msalaba ndiyo nguvu yangu. Umestahili wewe Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, ukaninunua kwa damu yako Yesu, msalaba ndiyo nguvu yangu. Haleluya, haleluya, Bwana. Haleluya, haleluya, Bwana. Wastahili, wastahili, Bwana. Wastahili, wastahili, Bwana. Usifiwe, usifiwe, Bwana. Usifiwe,
Nimeanza kufundisha huu ni kama mwaka wa 7 tangu nimeanza kufundisha rasmi, na nikajua nina huduma ya ualimu ndani yangu, ila sijai kufundisha mbele ya mama yangu. Yeye ndo aloni katika zawadi huwa namshukuru kila birthday, huwa namwambia asante kwa kunifanya nisome vitabu. She is good leader. Yani alikuwa ni msomaji mzuri sana. Kwa hiyo nikajua yes, I'm a teacher. Na Mungu kanithibitishia na kwa andiko mimi ni mwalimu. Lakini nikaona siwezi kuwa mwalimu bila kuwa na kitu ambacho kitasimamia mambo yangu nayoyafanya. Kwa mwanzoni kabisa nikaandika kitu inaitwa Soma Vitabu Leo. Nikasema hii ndio itakuwa huduma ambayo mimi nitafanyia kazi, Soma Vitabu Leo. Wengine walikuwa wanaona kama pambo tu, kama nini. Kwa nini? Vitabu ndio vimebadilisha maisha yangu.
Msalaba ndiyo nguvu yangu. Umestahili wewe Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, ukaninunua kwa damu yako Yesu, msalaba ndiyo nguvu yangu. Ni Mungu mkuu.
Mama yangu alikuwa na tabia moja, sijui kwa nini aliniamini. Ripoti zangu zote kuanzia shule ya msingi mimi nilikuwa nazitunza mwenyewe. Kwa ile walimu wananiambia msifungue ripoti, ila mimi nikipewa tunafungua naangalia. Kwa hiyo nafundisha leo kuhusu uhuru, nafundisha maisha yangu. Kwa hiyo ninapofundisha uhuru, Sifundishi kitu ambacho theoretical. Nilikuwa nasoma Minaki, natoroka shule naangalia mpira. Mama anaweza akapiga simu saa 5 usiku. Uko wapi mwanangu? Naambia nimetoroka naangalia mpira Gongo la Mboto. You see that freedom? Cause kufundishi kitu ambacho sijakiishi.